Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Uhusiano baina ya Waislamu na Wakristo umekuwa baridi kwa muda mrefu hasa nchini Kenya. Ni kufuatia hayo ndipo wakuu wa dini za Kiislamu na Kikristo jijini Nairobi wakaanzisha mchakato wa kujuana zaidi baina ya wafuasi wa dini hizi kupitia kongamano la kujadili jinsi ya kuishi kwa pamoja kama ndugu. Na kwa mara ya kwanza Wakristo walipewa nafasi mwishoni mwa wiki kuzuru msikiti wa Jamia jijini Nairobi kutizama jinsi msikiti ulivyo na jinsi ibada zinavyofanywa. Hapa Ubabdi anatuarifu zaidi.
Miaka ya nyuma Waislamu na Wakristo nchini Kenya walikuwa na uhusiano mzuri baina yao, lakini uhusiano huu ukaanza kuingia doa kutokana na mashambulizi ya kigaidi ambayo yamekuwa yakishuhudiwa nchini Kenya na majeshi ya Kenya kuwa nchini Somalia, jambo ambalo lilibadili taswira ya imani miongoni mwa Wakenya. Kwa mara ya kwanza ili kuleta uwiano na uaminifu baina ya dini hizi kuu nchini Kenya, msikiti wa Jamia ulioko katikati mwa jiji la Nairobi ikafungua milango yake kwa waumini wa dini ya Kikristo katika kongamano la kujadili uhusiano wa Waislamu na Wakristo ili kujuana kwa undani.
Katika tatizo ambalo liko sasa hivi katika jamii ya Kiislamu, mambo mengi wenzetu kwa sababu hawayapati kutoka kwa Waislamu, wanaangalia uvumi wa dunia ulivyo. Uislamu umesingiziwa vitu vingi, Uislamu umelemezwa vitu vingi. So tumeona wale ambao twakaa nao hapa ni majirani zetu, tumewaandika kazi, wametuandika kazi, tuna ujirani, tuna kufanya kazi pamoja na mambo kama haya. Tuna mengi ya kuwa pamoja kutokana na dini zetu, kwa sababu dini yetu sote ni ya mbinguni. Si tuamini dini ya mbinguni na wao waamini dini ya mbinguni. Tuwe tunakutana, si wakati mmoja tu, tuwe tuna vipindi vya kukutana kila wakati kuweza kuondoa zile tofauti au kuelezana.
Padri Innocent Magaya, raia wa demokrasia ya Kongo, akiwa miongoni mwa Wakenya waliofika kujadili na kubadilishana mawazo kuhusu umuhimu wa kuwa kitu kimoja, anasema kufunguliwa kwa msikiti wa Jamia kwa Wakristo inaashiria kuwa heshima na amani itakuwepo baina ya Waislamu na Wakristo, na sio tu Kenya bali ulimwenguni kote.
Hili ni jambo nzuri na tungependa jambo hili liendelee kabisa. Kwa sababu sisi tuna hiyo program tunaita interreligious dialogue, madini dini kuja pamoja na kujadiliana pamoja ili tuweze kuelewana kabisa kwa ndani. Ndio maana tumekuja, ni jambo nzuri sana na tungependa jambo hili liendelee kati ya Waislamu na Wakristo.
Waliofika wakawa na fursa ya kuuliza swali, wengine kuhusu maandiko ndani ya vitabu takatifu ya Biblia na Quran,
Jesus as our only Savior and the only way.
huku mashehe wakijibu kadri ya uwezo wao.
Aweza kuwa aliishi kama wenzake.
Kongamano hili sio tu wapita njia ndio waliohudhuria, wanafunzi wa vyuo mbalimbali na wahadhiri wa vyuo vikuu waliwasili. Reverend Scholar, mhadhiri katika chuo kikuu, anasema kuja pamoja kwa Waislamu na Wakristo kutazika fikra potofu yenye kuleta uadui baina ya Waislamu na Wakristo, hasa katika masuala ya ugaidi.
Jua pamoja na wanafunzi wangu tumebeba jambo ambalo litaenda kutusaidia kujua ya kwamba tunahitaji kuishi kwa pamoja na ya kwamba tusielewe Waislamu jinsi, tusiwe tunaelewa Waislamu jinsi ambavyo pengine tunavyowasikia kutoka watu wengine.
Hii ikiwa ni mara ya kwanza kwa Wakristo kuingia msikitini na kushuhudia jinsi Waislamu wanavyosali, wengi wamepongeza na kuwataka Wakristo pia kuwakaribisha Waislamu katika makanisa. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.